Kwa kweli Mungu ndiye anayeweza kila kitu na Mungu ni wa kumshukuru siku zote na kuamrudishia utukufu. Kama nilivyosema kwamba mimi nina kiwanda kidogo cha kutengeneza viungo vya chakula, kwa mfano chai na kila aina yote ya chakula. Basi Mwenyezi Mungu aliweza kuniwezesha, niliweza kushinda Superwoman. Basi baada ya kufanyika hivyo, mama aliweza kuniona na matokeo yake akasema kwamba nipewe sehemu ya kuweza kufanya biashara kwa sababu mimi ni mfanya biashara vizuri, alafu isitoshe mimi ni mlemavu na ninajituma. Basi niliweza kupata eneo pale Coco Beach ambalo kwa kweli saizi ninafanya vizuri na nimetengeneza vizuri, linashawishi viongozi. Ninamshukuru Mungu, viongozi wengi wanakuja kufanya semina au maongezi yao au shughuli zao za kiofisi, shughuli zao za kichama, shughuli zao za harusi, hata birthday wanakuja kufanya katika eneo langu ambalo nimepewa na mama. Namshukuru Mungu sana.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hicho alichokifanya, unamwona ni mama wa aina gani? Ni rais wa namna gani?
Kwanza kabisa Mama Samia ni rais ambaye kusema kweli, kwanza naweza kusema kwamba hana mfano, alafu ni mtu ambaye anawaangalia sana wanawake.
Unamuonaje? Tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa kwenda kutiki. Kwa upande wako wewe umejiandaaje kuelekea kutiki?
Mama kutiki kwa vyovyote vile iweje, mama atatiki. Yaani hakuna kipingamizi chochote, mama atatiki. Sisi tunazidi kumwombea Mungu tu azidi kufanya kazi yake kama Mwenyezi Mungu alivyomuongoza mpaka atakapofikia mwisho wake.
Kura ya kumfanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kushinda inaanza na wewe mmoja, hakuna mwingine anaweza kupata. Je, wako wewe umejiandaaje kuhusiana na kumpa kura?
Mimi nimejiandaa tu kwamba mama apite, nimeandaa kumpigia kura, kumuongezea idadi ya kura kwa sababu ninaamini atapata kura nyingi. Kwa hiyo na mimi niko tayari kufanya hivyo.
Unadhani miaka 5 tena hiyo ikabidhiwa itakuwa Tanzania itakuwa ni nchi ya aina gani?
Tanzania itakuwa ni nchi nzuri sana na isitoshe itakuwa ni nchi ya mfano na itakuwa inazidi kupendeza sana.
Mbali na hivyo, wewe katika biashara kwa hiyo ambayo unaifanya ni biashara gani? Ungeongea hata kwa ufupi.
Mimi kwa hivi sasa nina kiwanda kidogo cha kutengeneza viungo, lakini si hivyo tu, mimi ninafanya biashara nyingi, bado nina catering, bado ni MC au mshereheshaji, bado ni mwalimu wa vikoba, bado ni mwalimu wa ujasiriamali, bado ni mwalimu wa kina mama au kina dada kuandaa ambao wanakwenda katika ndoa.
Hizo ndio biashara ambazo unazofanya.
Hivyo ndivyo vitu ambavyo vinavyonifanya nijulikane katika nchi hii na watu wengi.
Katika biashara ambayo unaifanya, nini ombi lako kwa wananchi ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwanza mimi ombi langu ninaomba Watanzania wanisapoti na ninashukuru sana kwa sababu wanaipenda sana chai yangu na wanapenda sana biashara zangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na waendelee kunisapoti wasichoke, yani hasa katika chai ninamshukuru Mungu ninauza.
Wakitaka kupata labda Tanzania wanaweza kupataje kwa mfano?
Mimi wakitaka kunipata, ofisi yangu ipo Magomeni sokoni ambayo ni ya viungo, na catering nipo Coco Beach. Na vile vile kwa mawasiliano yangu ni 0675 328 101.